Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi bwana ndo habari ambayo ina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni kwamba kuhusiana na kila ambacho Harmonize jana aliweza kukiongea alipokuwa jukwani huko Dodoma alipokuwa akifanya show. So alizungumza mambo mengi sana ambayo nadhani kwa wale wanafamilia nadhani mtakuwa yote mmeshasikia kuhusiana na Wolper Stylish au Jacqueline Wolper kwamba Harmonize anadai aliachana naye ni kwa sababu Wolper kipindi yuko na Harmonize, Wolper aliweza kumfungukia Diamond kwamba anampenda sana Diamond na anataka mzalie mtoto wa kiume. Kwa hiyo huyu Harmonize akasema da, kumbe bwana niko na huyu mwanamke bado anamtaka bosi wangu. Yaani Wolper anadiriki kusema kwamba anamwambia Diamond kwamba bwana, mimi niliamua tu kuwa na dogo ili kujisogeza karibu na wewe. Manake hata kwenye matukio baadhi ambayo labda anakuwa wote Diamond, Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize, Wolper anamwangalia kwa jicho la tatu Diamond na kuona kwamba da, huyu mtu nitampata lini sasa, mbona kama safari yangu inazidi kuchelewa. So kuna watu baadhi bwana wameweza kufunguka. So unajua tena hapa Tanzania yetu hii kitu kidogo tu lazima watu wakivalia njuga. So kwenye mitandao tofauti tofauti tumejaribu kupita hasa kule kwenye Instagram tuangalie kwamba watu wanazungumzaje ile swala ambalo jana Harmonize ameonekana kulizungumza mbele ya umati wa watu. Lakini vile vile Harmonize aliongea vile kutokana na interview ambayo Wolper aliweza kuifanya ya kwamba mimi bwana niliweza kumpata mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kunisapoti lakini yani Wolper alizungumza kwamba nilikuwa na Harmonize lakini nikampata mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kunisapoti mpaka kufikia sehemu fulani, lakini niliamua nimwache yule jamaa ili niendelee kuwa na Harmonize.
Ya, alikuwa anaongea.
Lakini Harmonize alipompata Wolper, alipompata Sara ikabidi amwage Wolper. Kwa hiyo anadai kwamba laiti kama Harmonize pia naye angekuwa mvumilivu kama ambavyo Jacqueline walikuwa, manake hadi sasa hivi Jacqueline pamoja na Harmonize wangekuwa wote. Lakini Harmonize alijawa tamaa akaamua move on, unaona, aende kwa sponsor ambaye ni Sara, mtu mwenye mapesa.
Okay.
Lakini Wolper anadai kwamba mimi bwana nilikuwa na subira kwamba ipo siku tutapata cha kwetu, lakini mwenzangu kumbe hakuwa na subira, akaamua kumove on.
Yeah.
So watu baadhi wamekuja kuanza kufunguka sasa baada ya hayo maneno kutapakaa. Naona katibu wa umbea hapa ameweza kumposti Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize na kusema kwamba mpaka sasa upo upande wa nani bwana? Mimi ni Konde Girl kabisa, huyu Mchaga mwenzangu anisamee tu. Unaona kwamba anauliza sasa kwamba jamani, kutokana na hii vita ambayo sasa hivi imeanza, nyie watu mko upande gani? Kila mmoja atataja upande wake. Huyu wa kwanza anasema kwamba bwana Raji akachomoa betri kabisa, yani Harmonize kaamua kuchomoa betri kabisa wajumbe, ila Wolper kiboko yao aisee, kaniangusha kweli. Hii ndio inaitwa ukimwaga ugari na mwaga mboga, Konde Gang. Kwamba Wolper aliamua kufunguka hayo, basi Harmonize naye ameamua kufunguka ya kwake. So hii ndio inaitwa ukimwaga ugari na mwaga mboga. Kuna wanasema kwamba eti Harmonize sio hadhi yake, ila mastaa wa Bongo bana, ina maana huyo Rich Mitindo ndo hadhi yake sasa, au ndo amejishushia hadhi kabisa, atazeeka hivyo hivyo. Hivi we labda kwa kuangalia kati ya Harmonize pamoja na Rich Mitindo, yupi ambaye unahisi kwamba labda anaweza akawa na hadhi kuliko mwenzake?
Inaweza kawa unajua labda huenda Wolper aliangalia yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba Rich Mitindo kwenye mfuko wake ana kiasi gani cha pesa au na Harmonize ana kiasi gani cha pesa.
Kweli.
Harmonize labda hela yake kipindi hicho ilikuwa hadi ajichange change apige show afanye ndio anapata pesa. Labda Rich Mitindo kwa sababu mshikaji alikuwa China, kwa sababu hata picha zake nikiangalia zile picha za nyuma kama vile yupo China, yupo na Wachina China wengi kama vile alivyokuwa Jux yani, lakini ni mbongo.
Yeah.
Huenda Rich Mitindo ana pesa nyingi, unaona, ndio maana hata Wolper aliweza kumuelewa mshikaji kwa sababu ni kitambo sana. Maana hata wakina Yankila wote wakina nani ambao wametokea wakina Meja Kunta hapo wametokea hapo katikati, Rich Mitindo alikuwepo. Umeona? Yani wamemkuta, yani wanamkuta afu wanamwacha.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo sasa huenda Rich Mitindo amependewa kwa sababu ya pesa. Umeona, alikuwa na pesa nyingi kuliko Harmonize, unaona vitu kama vile. Ndio maana Harmonize alisema da, Harmonize alikuwa anaitwa dogo ni Rich Mitindo, lakini sijajua kama Rich Mitindo na Harmonize nani mkubwa, hatujui.
Nani mkubwa?
Sasa huyu hapo mwingine anasema kwamba watu wanamlaumu Harmonize, lakini kumbukeni Wolper alifanya interview juzi akaongea kwake mengi tu, na kumbukeni Sara na Harmonize ni mtu na mke wake. A real man protect his home money by any cost, kwamba mwanaume harisi, mwanaume lijali waga na protect, anamrinda mke wake kwa gharama yoyote ile. Mtu anayemjali alafu anaitwa sponsor inauma ese. Imagine wewe ndo uitwe hivyo, alafu juzi tu kutoka anasema kwamba juzi tu katoka kumpa sapoti Sabasaba pale hivi inakuwaje hii?
Ya kununua Unajua kwanza ndio hiyo siku yani.
Kwamba yani Wolper Harmonize alienda kwa Wolper kumpa support Sabasaba akanunua vitenge na nini na nini, alafu siku hiyo hiyo tena anazungumza Harmonize mimi aliamua kuniacha baada ya kumpata sponsor.
Akanunua vitenge nini. Sasa ni vitu kama vinakuwa. Alafu Harmonize hicho kitu ndio kinamuuma kwamba mke, yani mke wake anaye ana ujauzito, msuni anapata mtoto, anamuita ni sponsor.
Ambaye hadi asivyo ana ujauzito.
Kwa hiyo hicho kitu kinamuuma sana, ndio maana alibidi afunguke. Na yeye kwamba sikuwahi kupanga kuongea mambo haya kwamba sehemu yote nije niongee au kwenye media yote niongee, lakini kwa sababu yeye anaendelea kufanya interview na kuendelea kumuita mke wangu sponsor, kwa hiyo kitu kinaniuma sana. Acha nifunguke ukweli niongee.
Okay.
Umeona? Harmonize alikuwa tu ni mtu wa kutunga nyimbo, anatunga zile nyimbo tuona ile inaitwaje aliyotoa ile ya juzi kati alipotoa video tatu. Si nishachoka, si nishafanyaje, sijui ni si ngoma gani ile. Alikuwa anamwimbia na alikuja kuandika bonge la ujumbe sana kwamba mimi nimepitia wakati mgumu sana, nilikuwa nampenda mwanamke akanifanya hiki na hiki na hiki, unaona, kwa sababu atajiona shujaa sana. Lakini ndio hivyo, nisha move on na maisha yangu mengine. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anaumia kwenye mapenzi.
Kweli.
Alikuwa anaumizwa sana, alikuwa anateseka. Sasa Wolper yeye anaendelea kuongea kwamba hana hatia, ila Harmonize ndo ana makosa.
Yeah. Kitu ambacho Harmonize amedai si cha kweli, unaona?
Harmonize ya si cha kweli.
Huyu hapa anasema kwamba sidhani kama alikuwa sahihi sana kuyasema yote hayo mbele ya watu kwenye show.
Sasa alikuwa anataka aelezee kwa sababu ilikuwa ni sehemu yake, anatakiwa aimbe wimbo, unaona, anataka perform ngoma, alafu ile kila, kwa sababu kila wimbo alikuwa anajaribu kuelezea kidogo kwamba sasa hivi na ngoma mpya hii inaitoa ngoma fulani hivi, nilikuwa nataka nitoe. Akija tena kuimba wimbo mwingine, hii ngoma si nini. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea kila kulingana na wimbo anaelezea tukio fulani.
Okay.
Sasa ikabidi kwa sababu alikuwa ana perform ile ngoma akaelezea sana kisa cha yeye ule wimbo na kwa nini aliuimba, anataka kisa cha Wolper na yeye.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Harmonize kiukweli, mwanamke unapata wapi? Kwamba Hamo kiukweli mwanamke unapata wapi ujasiri wa kumsema mwanaume aliyekuwa unalala naye siku zote kuwa maskini, sijui fukara, sijui sponsor? Mwanamke mdomo wazi kama lango la leba. Anasema alafu baadaye mnakuja kujuta, kwa nini siolewi, kwa nini sina mahusiano ya kudumu? Shenzi kabisa. Unaona kwamba unakuta mwanamke anadiriki kufungua kinywa chake na kumsema vibaya mwanaume, mtu ambaye alikuwa analala naye kila siku.
Yeah, kweli.
So anasema kwamba mwisho wake unakuja kuanza kujuta, kwa nini sipati mahusiano ya kudumu, kwa nini siolewi?
Kwa nini sio sipati mwanaume?
Kuna anasema kwamba ushoga wote na tukinao, kumbe naye mnatamani, kwamba kumbe naye alikuwa anamtamani Diamond. Unajua zile marafiki wanafiki, yani alikuwa rafiki wa Zari.
Ndo wale marafiki wanafiki. Kwa alikuwa wazari anaenda kwenye birthday ya mtoto wanasherekea, kumbe mtu anaenda kwa lengo jingine kabisa. Akapata chance akafunguka. Aise, mambo ni mazito sana kikweli. Wanawake hawa ni hatari, tuishi nao kwa akili.
Sasa sijui Wolper atakapokuja kufanya interview labda akaulizwa, sijui atafunguka nini.
Ataongea naye kwake tena. Aweza kukosa kuongea. Hata aweza akakosa kuongea. Yaani kama mtu ameweza kuwapanga wanaume wakina Enkila wameishi nao, amekuja wakina Chidi Designer, sijui wameishi, wakina ni Chidi Designer?
Yeah.
Chidi Designer amekuja nani tena, wakina Meja Kunta huku nyuma, mwisho wa siku amekuja kuachana nao kina Alikiba au sio kina na Mondi mwenyewe, Mondi ashakuwa naye kwa mahusiano.
Licha Matunda, kina Meja Kunta, kina Alikiba, Mondi,
Kwa hiyo tena alikuwa anatamani kuendelea kuwa naye amzalie mtoto.
amzalie mtoto.
Haya mambo ni mazito sana. Haya mambo bwana, wanawake ama star ni shida sana.
Inawezekana pesa pale ilikuwa inaongea.
Kwa hapo hivi kashachafuliwa. Harmonize kaongea, afu enda Rich Mitindo anaweza kabadili maamuzi. Itabaki siku unalaumu kwa mimi mbona sidumu kwenye mahusiano, mbona mimi sidumu, vitu kama vile.
Sema Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize.
Ya alikuwa mshikaji wake sana, kwa sababu kama angeweza kufanya kitu kama kile.
Angeweza kufanya, lakini alisema hapana.
Lakini kwa nini afanye vile? Akabidi amwambie ukweli kwamba bana, kuna hiki na hiki na kuna mbili tatu, mtu wako ananitaka, ananiambia hiki na hiki, na kwa mimi nimeshangaa.
Inauma hiyo.
Noma sana, ndo mwanzo wa kwanza yani huwezi kaendelea kuwa na huyo mwanamke wa hivyo. Kwa hiyo Harmonize kama mwanaume na yeye aliweza kuyaweka moyoni, hakuongea sehemu yoyote.
Toka 2010 na ngapi na saba sijui na saba mpaka sasa hivi.